Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanaamini leo wanaenda kupokea uponyaji? Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ninaamini kabisa kuna wingu la Bwana litapita na watu wataenda kupokea uponyaji wao. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua kitabu cha Yeremia mstari wa 33, 6 mpaka 7.
Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Nami nitawarudishia wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli, na kuwajenga kama kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya sio maneno ya Yeremia. Yeremia alikuwa ni nabii mkuu wa Mungu. Kuna wakati mwingine alikuwa anaongea kama yeye, lakini kuna wakati mwingine alikuwa anaongea Mungu akiwa ndani yake. Sasa maneno haya ambayo anatoa ni Mungu alikuwa ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani kwenu. Mungu anasema kwamba yeye Mungu ataenda kutuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usifikiri kwamba wewe ndo unahangaika ili Mungu akuponye. Ni kusudi la Mungu aweze kukuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ndo kusudi la Mungu. Hata kama una changamoto ya afya isiyokuwa ya kawaida, Mungu ataenda kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mstari unaofuata nasema hivi, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda. Kuna magonjwa mengine yameletwa na vifungo. Kuna magonjwa mengine sio tu magonjwa ya udhaifu, ni magonjwa yaliyoletwa na vifungo. Biblia inasema, nami nitarudishia wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu ataenda kukujenga kama ilivyokuwa mwanzoni. Ishu inayoendelea ni lazima uamini. Na mimi ninajua kabisa toka ulipokuwa mpaka ukafika hapa umeshaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunachokisubiria tu ni Mungu kututendea sisi watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sitashuka chini niwekee watu mikono. Tutapata muda tutaomba pamoja, nitafanya declaration. Na baada tu ya kufanya declaration, Mungu atakuwa kashaanza kutembea. Nilipokuwepo hapa, nilikuwa nasikia pain kwenye tumbo langu. Kuna mtu anapona tumbo huko. Kuna mtu anapona tumbo huko. Unaweza ukaelewa atmosphere ikoje. Kwa tukienda kuomba, amini kabisa, amini kabisa, Mungu ataenda kufanya kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza tukasimama. Hebu nena mbele za Mungu, mwambie Mungu kitu ambacho nakihitaji siku ya leo.
Kitu ambacho nakihitaji siku ya leo. Fungua mdomo wako, usijali wa pembeni yako, fungua mdomo wako, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu kitu ambacho nakihitaji leo kifanyike. Kitu ambacho nakihitaji leo kifanyike. Kitu ambacho nakihitaji leo kifanyike. Brakadozikia dakayaba, ropradia likrodusuparia, likatayakaba, rekadaizadarabazikia, rokozakarabazekea, jetekea, jetekea, rabazeteketekete, ropazaporuya, ropragia, rikazotoprialia, jitorabazika, ropozeketeketeketeketeke, jetayaba, jetabaya, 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 rakazatakaramandokosika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unazo dakika 5 za kuomba. Unazo dakika 5 za kuomba. Unazo dakika 5 za kuomba. Jetokotokotoko. Rapazetekete. Jatokoramandekea. Jetakayabakaya. Arozea. Aropazia. Rikoduro. Ripradi. Likradisoko pradia. Romandekea rabazaka. Korabazika karabazikia. Rapazoto korabazika. Kama unamuunganishia mtu katika huo uponyaji, muunganishie sasa. Muunganishie sasa. Muunganishie sasa. Muunganishie sasa. Rakazotoya. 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 Yes. Endelea, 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 endelea. Mwambie Bwana, leo unahitaji Mungu akuponye. Leo unahitaji Mungu akuponye. Huo ni ugonjwa wa nguvu za giza au ni ugonjwa wa udhaifu. Jatokorabazekea, jatakarabazokorabazea, rokozia, rakabazeketeketeke, rakazata kabra. Hata kama ni kansa, hata kama ni HIV, rabazetekerabazoko, jetaya, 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 jetaya. Unazo dakika 3. Unazo dakika 3. Unazo dakika 3. Unazo dakika 3. Rapazatayaba. Rapazotokorabazika. Rabazekia. Rabazotokorabazekia. Jatea, jatea, jatea. Ropazika. Rikazata karabazeke. Jotokoramanekea. Rakazaka. Rakazaka. Ropozika. Rimandoko shekeraba. Yes, yes, yes. Unazo dakika 2. Unazo dakika 2. Unazo dakika 2. Unazo dakika 2. Rakazotokorabazea. Pambana, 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 pambana. Yes. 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 Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Kuna kitu kinaanza kutokea sasa. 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 Ropo zeketekea. Jotokotokotokotokoto. Raba zeketeketeketeke. Rakozotokoramandea. Zokorabazaka. Yakarabazotokoraba. Rekazetea. Rapazotokoya. Ripazotokoya. Rakazekera mandokozika. Repozokoraba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes. In Jesus' mighty name. Shika eneo ambalo unapata nalo shida. Kama unaumwa maeneo mengi, weka mkono wako juu ya kichwa. Kuna mtu kifua chake kimejaa sana, anapata shida ya kupumua, anapata shida ya kupumua. Roho Mtakatifu yuko juu yako kuanzia sasa, anaenda kukuponya, anaenda kukuponya. Unapata shida ya kupumua, yes, ndio hiyo. Unapata shida ya kupumua, unapata shida ya kupumua, unapata shida ya kupumua, unapata shida ya kupumua. Hata hapo ulipokuja unapata shida ya kupumua sana. Roho Mtakatifu yuko juu yako, anaenda kukuponya sasa. Nitaenda kuomba kwa habari ya magonjwa yanayoleta na nguvu za giza. Baadaye nitaenda kuomba magonjwa ya udhaifu. Shika sehemu ambapo unaumwa, lakini kama unaumwa sehemu nyingi, weka mkono wako kichwani. Baba, wakati uliokusudia ni huu sasa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa unaoletwa na nguvu za giza, unaoletwa na nguvu za giza, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza ziondoke, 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 ziondoke kwa jina la Yesu. Ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ziondoke sasa, ziondoke sasa. Hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza zinazowatesa, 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 kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru kwa jina la Yesu, hayo magonjwa yakaondoke, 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 yakaondoke sasa, yakaondoke sasa, yakaondoke sasa, yakaondoke sasa, yakaondoke sasa. Hilo tatizo lako la kuumwa kichwa, hilo tatizo lako la kuumwa kichwa limeletwa kwa sababu ya nguvu za giza, limeletwa kwa sababu ya nguvu za giza, limeletwa kwa sababu ya nguvu za giza. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, achia, achia kichwa chake, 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 achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa. Ninakuamuru achia hicho kichwa. Ninaongea na wewe, siongei na watu wengi. Ninaongea na wewe, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa sasa, kiachie hicho kichwa sasa, kiachie hicho kichwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama uko online, hata kama uko online unanitazama kupitia TV, unanitazama kupitia YouTube, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haya, hicho kichwa kiachie sasa. Hicho kichwa kiachie sasa. Hicho kichwa kiachie sasa. Hicho kichwa kiachie, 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 kiachie. Yes. Ninaamuru hayo macho. Hayo macho yakaone. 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 Naona una shida kwenye hayo macho. Ninaona una shida kwenye macho, kwenye macho yako. Yakaone sasa. Yakaone sasa. Yakaone. Macho yakafunguke. Macho yakafunguke. Masikio yakafunguke. Masikio yakafunguke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kuna wakati unashindwa kupata ladha ya chakula. Kuna wakati unashindwa kupata ladha ya chakula. Rapa zotoko raba. Kuna watu wengine wanashindwa kupata harufu. Wanashindwa kupata harufu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru kuanzia sasa. Kuanzia sasa ukasikie hiyo harufu, ukasikie hiyo harufu, ukasikie hiyo harufu, ukasikie hiyo harufu, ukasikie hiyo harufu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine wanapata shida wakizungusha shingo, shingo inawauma. Wakizungusha shingo, shingo inawauma. Wakizungusha shingo, shingo inawauma. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa ugonjwa wako wa shingo ulioletwa na nguvu za giza, ugonjwa wako wa shingo, kwa jina la Yesu, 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 ukapone, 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 ukapone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna watu wanapata shida ya kifua. Yes. Yes. Hilo ni pepo. Ni pepo. Hilo ni pepo. Hilo ni pepo. Hilo ni pepo. Hilo ni pepo linalofanya shipate shida ya kifua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaamuru hicho kifua. Ninaamuru kwenye kifua chako. Ninaamuru kwenye kifua chako. Ninaamuru kwenye hicho kifua. Ninaamuru kwenye hicho kifua. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe pepo uliyekaa kwenye kifua. Wewe pepo uliyekaa kwenye hicho kifua. Wewe pepo uliyekaa kwenye hicho kifua. Achia sasa. Achia sasa. Achia hicho kifua. Achia hicho kifua. Achia hicho kifua. Achia hicho kifua. Kwa jina la Yesu. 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 Yes. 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 Roho Mtakatifu ananiambia kuna wagonjwa wa kifua zaidi. Kuna wagonjwa wa kifua ambao wanataka kuwafungua siku ya leo. Kuna wagonjwa wa kifua anataka kuwafungua siku ya leo. Yes, hiyo nguvu ya Mungu inapita. Inapita kwa ajili ya kukufungua. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Ugonjwa wa moyo. Kuna watu wana shida kwenye ugonjwa wa moyo. Kuna watu wana shida kwenye ugonjwa wa moyo. Wakati mwingine moyo una vitundu. Wakati mwingine moyo unashindwa kupitisha hewa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila mwenye ugonjwa wa moyo, kila mwenye ugonjwa wa moyo, kila mwenye ugonjwa wa moyo, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukafunguke, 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 ukafunguke. Mapafu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Funguka sasa, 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 funguka sasa. Ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa tumbo. Watu wengi wana shida ya fibro. Watu wengi wana shida ya fibro. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, wewe ugonjwa, ninajua wewe ni ugonjwa wa kipepo. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka, wewe fibro, wewe fibro, wewe fibro unanisikia? Yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, kwa jina la Yesu, yeyuka sasa. Wewe fibro, wewe fibro unanisikia? Wewe fibro unanisikia? Wewe fibro unanisikia? Ugonjwa wowote uliokaa kwenye tumbo lake, ugonjwa wowote uliokaa kwenye tumbo lake, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaamuru, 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 ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ugonjwa wa mgongo. Kuna watu wana shida kwenye mgongo. Kuna watu wanashindwa kwenye mgongo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, hata kama unatazama kwenye screen, hata kama unatazama kwenye YouTube, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kama una shida kwenye eneo la mgongo, kama una shida kwenye eneo la mgongo, kama una shida kwenye eneo la mgongo, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, huo mgongo kuakochie, huo mgongo kakuachie, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Miguu, miguu na magoti, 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 miguu na magoti. Yes, ninaongea kwa habari ya miguu yako, ninaongea kwa habari ya magoti yako, ninaongea kwa habari ya miguu yako, ninaongea kwa habari ya magoti yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miguu, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya sasa, hiyo miguu ikaachie, hiyo miguu ikaachie, hiyo miguu ikaachie, hiyo miguu ikaachie, na hiyo mikono, na hiyo mikono, miguu na mikono na magoti, miguu na mikono na magoti, miguu na mikono na magoti, miguu, miguu na mikono na mikono na mikono na mikono. Mkaachie sasa, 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 kwa jina la Yesu. Allergy yoyote, allergy yoyote, allergy yoyote, na kutangazia sasa, allergy yoyote, allergy yoyote, na kutangazia sasa, na kutangazia sasa, na kutangazia sasa, na kutangazia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Atakula vyakula vyote, atakula vyakula vyote, atakula vyakula vyote, atanusa harufu zote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, usiweke mkono kichwani, onyesha tu mikono yako juu. Asante Mungu, Ninajua uko na dili na magonjwa ya kipepo, na mpaka sasa hivi kuna watu wengi wameshafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninakuruhusu Roho Mtakatifu, ninakuruhusu Roho Mtakatifu ukapite na kuponya kila mtu aliyekuwa kwenye eneo hili, ukapite na kuponya kila mtu, kila mtu aliyekuwa kwenye eneo hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Bwana kwa sababu unaanza kupita sasa, unaanza kupita sasa, unaanza kupita sasa, unaanza kuheal sasa, unaanza kuponya sasa. HIV, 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 ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukamwachie huyu ndugu, ukamwachie kansa, kansa ya namna yote ile, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa kichwa, ugonjwa wa kichwa, ninakuamuru Roho Mtakatifu upite sasa, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila ugonjwa ulioletwa na udhaifu, ulioletwa na udhaifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, receive your breakthrough, receive your grace. Reka zoto korabazaka, receive, receive, receive your grace, receive your grace, receive your healing, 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 receive your healing. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa niliyoutaja na ambao sijautaja, niliyoutaja na ambao sijautaja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, receive your healing, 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 receive your healing. Yes, pokea, pokea uponyaji wako sasa, pokea uponyaji wako sasa, pokea uponyaji wako sasa. Ulikuwa unatoka na damu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaamuru hiyo damu ikakauke, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Receive your healing. Pokea uponyaji wako, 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 pokea. Ndio, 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 watu wanaanza kupokea. Pokea huo uponyaji, pokea huo uponyaji, pokea huo uponyaji, pokea huo uponyaji, pokea uponyaji wako, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Receive it. Yes, receive it, receive it, receive it, receive it. You are healing, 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 you are healing. Pokea huo uponyaji, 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 kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Pokea huo uponyaji sasa, pokea huo uponyaji sasa. Ulikuwa na tatizo na sasa hivi unajiona umepona. Ulikuwa na tatizo sasa hivi unajiona umepona. Nenda kamuone dada hapo na muone Esther pale. Nenda kamuone dada Esther na dada hapo, ili Mungu ajithibitishie kitu ambacho amekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa kama kuna kitu Mungu akifanya. Kama ni mmojawapo wa watu ambao Mungu kawatembelea, nenda kamuone dada pale, nenda tupate testimony. Jina la Bwana libarikiwe. Tupate hiyo testimony. Tupate hiyo testimony. Kuna kitu unaona kimefanyika kwenye maisha yako, ulikuwa unapata shida sehemu fulani, la Mungu akufanyia hicho kitu.
Nenda kwa dada, nenda kwa dada pale tupate kusikia hiyo testimony. Amen. Nenda pale, nenda hapa tupate kusikia kitu ambacho Mungu kakifanya. Mungu ambacho kakifanya. Mungu ambacho kakifanya. Ninajua kuna watu wengi sana wana testimony, lakini ni vizuri ukaweza kutoa hiyo testimony. Ni vizuri ukaweza kutoa hiyo testimony. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hakika Mungu ametenda. Niko na dada hapa anaitwa Emiliana, anasema alikuwa anasumbuliwa na pressure na Ijumaa alikuwa amekuja kwa ajili ya maombi akaombewa na mtumishi Kishimbo. Kifua kilikuwa kinamuuma sana na pia shingo ilikuwa ni nzito, lakini leo baada ya baba kuomba maombi haya leo ya healing service, anasema kwamba anajisikia mwepesi kabisa.
Amen, amen, amen. Hiyo shingo ilikusumbua kwa muda gani?
Hii shingo.
Sasa hivi ina muda kidogo, kama mwezi.
Kama mwezi. Na sasa hivi unajionaje ukizungusha shingo na unajionaje?
Najisikia mwepesi.
Najisikia mwepesi. Mshangilieni Bwana kwa makofi zaidi.
Amen.
Haleluya. Tuna shuhuda hapa. Baba huyu ana tatizo la figo kufeli na alikuwa na tatizo la figo kufeli, lakini baada ya maombi sasa hivi anajisikia vizuri, kwa sababu alifika hawezi kutembea vizuri mwenyewe. Alikuwa anajisikia maumivu kwenye mgongo, lakini hivyo ninavyoongea maumivu yamepungua na ameweza kutembea mwenyewe mpaka amefika hapa. Haleluya.
Hebu tembea baba tuone.
Unaweza ukafanya kidogo? Yes.
Hebu tembea tuone. Mshangilieni Bwana Yesu kwa makofi.
Haleluya.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Haleluya. Amen. Amen. Asante sana.
Haleluya baba, kuna shuhuda nyingine tena.
Yes.
Mungu ametenda. Amina kanisa. Tumshangilie Bwana Yesu. Dada anaitwa Otilia, anasema kwamba alikuwa anasumbuliwa na moyo, kifua, lakini pamoja na uti wa ugongo na kichwa kwenye utosi. Lakini baada ya maombi ya leo Mungu ametenda, amesema amepata unafuu na kifua anakisikia chepesi.
Amen. Mshangilieni Bwana kwa makofi.
Haleluya.
Kifua kilikuwa kinasumbua kwa muda gani?
Kifuani kama miezi 4 sasa hivi.
Miezi 4.
Ndio.
Na huo moyo ulikuwa unakusumbua pia
Na miezi 4 pia.
miezi 4 iliyopita.
Ndio.
Lakini leo ulikuwa umekuja hapo ukajisikiaje?
Afadhali, afadhali.
Akasikia afadhali. Hebu pita hapa tuone. Unaweza kutembea? Yes. Hicho kifua, njoo hapa mbele nikuombee. Funga macho yako. Receive your healing in Jesus' mighty name. Receive your healing in Jesus' mighty name. It is done. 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 Mungu ameshakuponya. Mungu ameshakuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kusikia testimony nyingine. Kama kuna testimony nyingine kutoka kwa mtu mwingine huko, unasikia kwamba umeponywa, kuna kitu ambacho unaona umepona. Katika wale ambao tulikuwa tunaombea hapa, kuna watu wamefumuka mapepo, walikuwa na shida ya mgongo, walikuwa na shida ya kifua. Karibu tutoe testimony yako.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Binti aliyosimama hapa mbele yenu anaitwa Naira. Naira alikuwa anasumbuliwa na haja ndogo, alikuwa hawezi kabisa kusikia kwenda chooni, na hata kama alikuwa akienda chooni kilikuwa hakiwezi kutoka kabisa. Lakini baada ya ibada ya leo Mungu ametenda. Haleluya. Ameweza kwenda chooni na haja kubwa ameipata. Yaani mwanzoni alikuwa tu anavaa Pampers, lakini alikuwa hapati haja ndogo kabisa.
Wow.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni kidogo, lakini leo ameweza kupata haja ndogo na amejisikia kabisa kwenda chooni na choo kimeweza kukipata leo. Haleluya.
Shangilieni Mungu kwa makofi. Mamake yupo hapo tu. Yes. Karibu mama. Hilo tatizo limemsumbua kwa muda gani?
Tangu amezaliwa, mimi sio mama yake. Nimejuana naye kuna mahali nilikuwa kwenye taasisi nafanya kazi. Ndio tulikuwa tunamsaidia. Alipelekwa hospitali akafanyiwa alifanyiwa operation lakini haikusaidia. Ni haja kubwa ndo ana shida.
Lakini leo baada ya maombi akanambia anajisikia kwenda chooni. Ndio sasa hivi nimempeleka, tumerudi.
Wow, wow. Tushangilieni Bwana Yesu kwa makofi. Makofi hayatoshi, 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 hayatoshi. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.
Baba, kuna shuhuda pia hapa. Dada Daniela alikuja kanisani akiwa ana maumivu. Kwa hiyo mpaka amefika ibadani, ibada inaanza, muda wote yeye alikuwa anasikia maumivu kwenye tumbo lake, au niseme kwenye kizazi. Lakini sasa hivi baada ya maombi, maumivu hayo yamepotea kabisa. Amen.
Hebu dada tusimulie nini kilichotokea?
Well, uwaga naumwaga tumbo la period. Kila nikiingia period ninaumwa sana. Na nimekuja leo nikiwa niko period, na wakati unasema kwamba ulikuwa unasikia uwepo wa Mungu, kuna mtu anapona tumbo, nikaamini kwamba ni mimi, lakini ulikuwa bado hujaanza maombi. Lakini wakati wa kuomba nika nasikia upande mmoja kama uzazi linauma sana, kwa sababu niko period, linauma sana. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, sisikii maumivu yoyote.
Amen, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Makofi hayatoshi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huyu dada anaitwa Faudhia. Faudhia alikuwa anasumbuliwa na mti wa ugongo, mbavu zilikuwa zinambana na alikuwa pia ameandikiwa kufanyiwa operation. Lakini baada ya maombi ya leo kwenye ibada ya healing service amepata unafuu.
Ulikuwa unajisikiaje dada?
Mbavu zilikuwa zinanibana sana. Lakini sasa hivi najisikia afadhali.
Na shida ilikuwa ni nini hasa?
Nilikuwa naumwa, nikaenda hospitali, nikaambiwa kwamba nifanyiwe operation, nasumbuliwa na uti wa mgongo.
Kwa hiyo operation wamepanga wafanye lini?
Sijaambiwa bado, ila niliandikiwa kliniki.
Njoo hapa mbele. Funga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. Hatafanyiwa operation tena in Jesus' mighty name. Ninakataa operation ya namna yote ile. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, ataenda hospitali na watagundua kila kitu kiko vizuri. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Baba, kuna shuhuda pia huku. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Dada Love. Hivi ninavyoongea, Dada Love toka akiwa sekondari alikuwa anapitia shida kwenye kifua chake. Na alienda hospitali wakasema ya kwamba ana ukungu kwenye mapafu. Kwa hiyo Dada Love huwa hafanyi kazi yoyote ambayo ni ngumu. Na hata alivyokuwa anakuja hapa kanisani alikuwa anasikia maumivu kwenye kifua chake. Lakini pia baba, kuna neno uliliachilia wakati unaomba, ukasema kuna mtu unasikia anapata shida kwenye kifua, kwenye kupumua, na alikuwa ni Dada Love. Na hivi ninavyoongea sasa hivi anapumua vizuri, hasikii maumivu yoyote kwenye kifua, anaweza kuinama, kuinuka bila shida yoyote ile.
Mshangilieni Bwana Yesu kwa makofi. Nini ambacho kimekutokea? Kwanza ugonjwa huu umeanza kusumbua toka lini?
Wakati niko form 2.
Form 2. Form 2, si ndio eh?
Ndio.
Okay. Sasa hivi ni miaka mingapi?
Ni miaka kama 7 hivi.
Miaka kama 7. Nini kilichotokea wakati tunaomba?
Wakati nimeingia, japo nilichelewa kidogo. Nimekuta maombi hapo katikati. Ukaanza kusema kuna mtu ameingia ana shida ya kupumua. Sasa wakati nipo nyuma kule, nikahisi kama kifua kinanibana sana. Nikajikuta nimedondoka chini. Baada ya maombi kuisha, nikaona sasa hivi kidogo kifua kimeachilia, kwa sababu ilifika wakati akani nikibonyeza hivi kinauma.
Mungu akuponye sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda nyingine baba. Kaka huyu anaitwa Gift. Kaka amekuwa akisumbuliwa na jini mahaba, lakini pia amekuwa akipata changamoto ya akili kuchanganyikiwa, amekuwa na uchungu, lakini pia amekuwa na hofu sana. Anasema baada ya ibada ya leo ulivyokuwa unaomba, anasema ile hofu imepotea kabisa. Sasa hivi imani imeongezeka na zile dalili za jini mahaba hazipo tena na akili yake iko timamu sasa hivi.
Hebu mpe maiki mara moja. Huyo jini mahaba alikuwa anafanya nini?
Kwa kifupi, kwanza nilikuwa sijui kama na jini mahaba. Nilifuatilia moja ya sehemu nilifundisha kuhusiana na jini mahaba. Then kwa sababu nilikuwa naangalia pornography, nikagundua kwa dalili ulizozisema 100% ni jini mahaba. Sasa uchumi ulikuwa uendi, mimi ni mwanamuziki by professional, napiga saxophone. Kifua kikaanza kubana, deal hazipo. Mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda akaniacha. Yani kila kitu.
Mpenzi wako akakuacha kwa sababu ya jini mahaba.
Yeah, sure. Kwa kila kitu yeah, na nikawa ghafla ninaanza kuwa na hofu na uchungu mwingi sana. Lakini nikaja kuna siku nilifundisha kwamba uchungu ni sehemu ambayo adui anakaa au pepo yote anakaa. So from there ndo nikaanza kujitafuta sasa kwa kuja madhabahuni. Kwa hiyo wakati unaomba, kwa sababu kifua kilikuwa kinabana sana, nikaona kifua kinaachia, akili yangu ilikuwa haiko sawa. Hata ukiwa unafundisha wakati mwingine ilikuwa sikuelewi. Yaani unaweza kuwa unafundisha mawazo yangu yanatoka nilipo yanaenda sehemu nyingine. So na kama nachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi najiona nipo cool and I'm a gentleman. Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri.
Mshangilieni Bwana Yesu kwa makofi. Kwa sasa hivi na yule mpenzi anaweza karudi.
Tuombe Mungu sasa, sijui pengine atakuja mwingine.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Haleluya baba.
Amen.
Na ushuhuda mwingine hapa kutoka kwa mama anaitwa Maria, anasema Alhamis alifanyiwa operation ya kutoa mtoto wa jicho. Kwa hiyo hapa unavyomuona amevaa tu miwani kwa ajili ya mwanga, lakini maombi alivyokuwa anaendelea, alivyokuwa unaomba, anasema maumivu yote yameondoka kabisa. Haleluya.
Amen, amen, amen. Mama, mtoto wa jicho alianza lini?
Mtoto wa jicho niligundua mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 9. Ndio.
Na ilikuwa inakupa shida kuona kiasi gani?
Nilikuwa si ili jicho moja ilikuwa halioni kabisa. Yes.
Lakini leo wakati wa maombi nini kilichotokea?
Baada ya maombi, wakati nakuja hapa nilikuwa nasikia maumivu huku ndani ya jicho. Lakini baada ya maombi haya naona sina maumivu kabisa.
Amen. Mshangilie Mungu kwa ajili ya Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Basi naomba tusimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninatamka juu yake kila aliandikiwa operation, hiyo operation imefutwa sasa. Utaenda hospitali watagundua huna tena hilo tatizo. Ninasema hiyo operation imefutwa sasa katika ulimwengu wa roho. Hiyo operation imefutwa sasa katika ulimwengu wa roho. Hiyo operation imefutwa sasa katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninatamka hiyo HIV hautakuwa nayo tena. Nasema hiyo HIV hautakuwa nayo tena. Wanao hawatakuwa nayo tena. Wanao hawatakuwa nayo tena. Mke wako au mume wako hatakuwa nayo tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, hiyo kansa haipo tena ndani yako. Ninasema hiyo kansa haipo tena ndani yako. Hiyo kansa haipo tena ndani yako. Kama ni stage 4, stage 3, stage 1, haitakuwepo tena ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaongea kwa habari ya hicho kifua. Ninaongea kwa habari ya hicho kifua. Hiyo asthma haitakubana tena. Ninasema hiyo asthma haitakubana tena.
Ninasema hiyo athma haitakubana tena. Hicho kifafa hakitakusumbua tena. Hicho kifafa hakitakusumbua tena. Hicho kifafa hakitakusumbua tena. Hiyo athma waliokuandikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth lai, kuanzia leo hii unapotoka hapa kwenye haya maombi, hiyo athma haitakusumbua tena. Nazungumza na fibro. Hiyo fibro haitakuwepo tena kwenye tumbo lako. Nasema hiyo fibro haitakuwepo tena kwenye tumbo lako. Hiyo fibro haitakuwepo tena kwenye tumbo lako. Hiyo fibro haitakuwepo tena kwenye tumbo lako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth nasema hiyo fibro haitakuwepo tena kwenye tumbo lako. Utaenda kujifungua watoto. Ninasema utaenda kujifungua watoto. Sio tu mtoto mmoja, watoto mapacha. Ninasema watoto mapacha. Ninasema watoto mapacha. Huko kufungua kwako kwenye tumbo la uzazi kumefunguliwa sasa. Ninasema kumefunguliwa sasa. Ninasema kumefunguliwa sasa. Ninasema kumefunguliwa sasa. Ninasema kumefunguliwa sasa. Huyo jini mahaba aliyekuwa anakutesa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth lai, kuanzia leo hii amekuachia. Ninasema amekuachia. Hiyo mizimu imekuachia. Hayo majini yamekuachia. Hayo majini yaliyokuwa yanakuletea limitation yamekuachia. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii, hiyo miguu iliyokuwa inakupa shida imepona sasa. Ninasema imepona sasa. Ninasema imepona sasa. Ninasema imepona sasa. Ninasema imepona sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Funga macho yako nikuombee. Baba, kila mtu aliyeingia hapa, kila aina ya ugonjwa uliokuwa ukimpa shida, ninajua ataenda kupima hospitali, na akienda kupima ukamhakikishie kwamba huo ugonjwa umeisha. Asante Mungu kwa sababu umefanya. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Nasikia tu sauti ndani yangu ikizungumza. Kuna mtoto mmoja amechelewa sana kuongea. Amechelewa sana kuongea. Amechelewa sana kuongea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, ninafungua kinywa cha huyu mtoto. Ninafungua kinywa cha huyu mtoto. Kuanzia leo ataanza kuita baba, ataita mama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Asante Mungu kwa sababu umefanya. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen.